Kupata ujuzi wa kutengeneza barabara kwa kiwango cha changarawe, kujifunza ukarabati na matengenezo ya barabara, yani road maintenance, kwa kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi. Pia tumetengeneza barabara ya Mbuja Road yenye urefu wa mita 210. Tumefanikiwa kujifunza upimaji wa barabara na kuseti makaravati, kufanya ukaguzi wa eneo la mradi kabla ya kuanza kazi, kupanga barua, kuandaa mpango kazi yani work program, kuandaa gharama za mradi rate build up, pamoja na kujaza zabuni. Tumekumbana na baadhi ya changamoto ikiwemo: kwanza, tuna uhaba wa magari kwa ajili ya wakufunzi na wanafunzi wanapoenda site. Pili, ukosefu wa vifaa vya usalama mahali pa kazi yani safety gears, ikiwemo reflectors pamoja na safety boots.
Mafunzo haya yalihusisha kozi maalum ya vikundi vya wanawake na vijana. Kozi maalum ya vikundi vya wanawake na vijana iliendeshwa kwa muda wa wiki 4, wiki moja masomo ya nadharia na wiki 3 mafunzo kwa vitendo. Wananchi wanaoishi kando kando ya barabara pamoja na vijiji jirani ni wakulima na wafugaji ambao watanufaika na barabara hii katika kusafirisha mazao yao ya kilimo na mifugo ambayo ni ndizi, kahawa, parachichi, maziwa na kusafirisha mifugo kupeleka sokoni. Barabara hii pia inatumika kusafirisha wanafunzi maana inapita shuleni. Kwa ujumla, Watanzania wengi bado wanasita kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi kwa madai kwamba inatoa kiwango duni, lakini ukweli ni kwamba teknolojia hii ikisimamiwa vizuri inatoa kiwango bora kabisa cha kazi kinachokubalika. Kwa maana hiyo, teknolojia hii ikitumika ipasavyo itakuwa ni mkombozi katika kufanya ukarabati na matengenezo ya barabara hapa nchini.
Sera ya barabara au tuseme construction sector ya mwaka 2003 inahimiza sana matumizi ya teknolojia stahiki ya nguvu kazi. Kwa nini? Moja, kuendeleza miundombinu kwa bei rahisi, na mbili, kuhakikisha kwamba tunapata ajira kwa wananchi ambao wanahusika na ujenzi wa hizo barabara. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki ambacho kwa leo wanamaliza kimeonyesha juhudi moja nzuri sana. Ulipopita pale kwenye ile barabara yetu, uliona mwenyewe tofauti ya kile ambacho ulikiona mbele tulipofika pale mwisho na hiki ambacho tulikuwa tumekipita. Ile ndiyo hakika ndicho tunachokifundisha kwa hivi vikundi, na tunawategemea. Mkiwapa kazi wafanye kile ambacho kimeonekana pale. Kwa hiyo nina imani wamehitimu na nina imani watakwenda kuyatekeleza yale ambayo wamejifunza.
Jambo kubwa ni kutambua kwanza mlichokipata ni maarifa ya milele. Lakini pia ukishafanikiwa maana yake unakuza uchumi wako, lakini utaongeza kipato. Yaani unakuwa sio ombaomba, wanasema Wanyakyusa wanasema unakuwa sio mbelile mbelile. Nimetoka hapa. Mimi naomba sana. Hiki chuo ni kizuri. Kwanza ni kizuri. Kizuri sana. Huko mtaani kina sifa nzuri sana. Mnapotoka hapa, naomba mkae mabalozi wazuri wa kukitangaza chuo hiki, ili sasa na wengine ambao walikuwa wamelala hawaelewi. Kuna watu wamemaliza form 4 wako huku, kuna watu wamemaliza vyuo wako huku, wamekaa wanasubiri ajira. Waambieni kuna fursa ipo, lakini fursa hiyo ili uifikie lazima upitie ngazi fulani ili uweze kufika mahala fulani. Kwa hiyo sasa ni kwenda kutangaza. Kuna mtu ametoka Musoma, Dar es Salaam, Tanga. Naombeni mkawe mabalozi kwamba chuo hiki Kinatoa watu bora sana.
Kijiji chetu tuna changamoto sana upande wa barabara. Tuna kilimo, tunalima ndizi, wanasafirisha watu kupeleka magulioni, lakini changamoto kubwa ni hizi barabara za mitaani. Kwa hiyo kwa mtaa wetu huu wa Mbuja tayari hiyo changamoto kwa sehemu fulani imetatuliwa. Kwa hiyo tunaahidi mahali hapa kwamba tutashirikiana pamoja wananchi pamoja na viongozi kuanzia ngazi ya ubalozi mpaka kata, kwa ujumla tutashirikiana kuwahamasisha wananchi kwa ajili ya kutunza hii rasilimali ambayo mmeiweka pale. Tunaahidi hilo, tutaweka hata sheria ndogo, maana mambo haya bila sheria ndogo hayaendi. Sisi watendaji katika kutekeleza majukumu yetu ili tufanikishe, tunategemea sheria ndogo pia. Kwa hiyo kwa eneo hilo tutashirikiana na viongozi wetu kwa ngazi za chini hizi ili tushirikiane nao katika kutengeneza sheria ndogo inapotokea kuna uharibifu wa barabara, aidha mifugo kuweka kando kando ya barabara. Kuna vitu ambavyo vinachangia. Kuna watu wanalima mpaka barabarani, nayo pia inachangia kutengeneza barabara iharibike, yani kusababisha barabara iharibike. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutailinda hii rasilimali ambayo umeweka mahali pale.